Yake hotuba ilichukua dakika takriban nusu saa
Du,
au haikufika?
sidhani, lakini mimi sikufuatilia imefika muda gani.
Okay. Ilikuwa na page 6 kwenye kurasa za Simba. Ilipostiwa ilikuwa na page 6 zilizoshiba kwa ujazo wa kimpira zaidi, lakini pia kimafanikio na malengo ya maana kutoka kwa tajiri Mo Dewji.
Aha.
Tumsikilize kuhusiana na viwanja, lakini pia swala la kwamba yeye haondoki mpaka mbebe CAF Champions League. Yupo sana Msimbazi.
Tumekuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika. Sasa lazima tupige hatua inayofuata. Lazima tufike fainali na kuileta kombe la Afrika nyumbani. Simba oye! Hiyo ndio shabaha ambayo siwezi kuiacha mpaka tutimize ndoto yetu. Simba oye! Na hiyo haitatokea kwa bahati. Lazima tuwekeze kwenye miundo mbinu, sayansi ya mpira, vijana wetu, Simba Queens na uchumi wa club. Mimi kama Mohamed nawaahidi na nataka kujenga kituo cha sasa cha mazoezi Bunju, ikijumuisha kiwanja cha kuchezea mashindano ya ndani, viwanja 6 za mazoezi kwa ajili ya Simba Seniors, Simba Queens, vituo vya mazoezi za ndani za kisasa, yani tunaongelea mambo ya gym na stretching studio, vituo vya kupata nafuu baada ya mazoezi, mechi au majeraha kama recovery na rehabilitation center, kambi ya malazi ya 5 star kwa ajili ya wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, ofisi ya kisasa za uendeshaji na usimamizi. Hii kwa pamoja iwe kitovu cha Simba yetu, kukuza vijana wetu, kuimarisha Simba Queens na kujenga vipaji vya kesho. Simba oye!
Namsikia tajiri.
Simba oye!
Simba? Okay. Malengo ya tajiri yamenyooka. Nini na
Malengo bwana ya tajiri mimi yananishangaza sana. Tajiri amekuwa akiongea ninunue magari ya gharama, lakini sitonunua magari ya gharama kwa ajili yangu, lakini nitaongeza fedha kwenye usajili ili timu iwe imara. Mwisho wa siku unaona msimu unakuja timu inakuwa ile ile. Kwa changes zinakuwepo tu kwenye makaratasi na kwenye maneno, lakini kwenye utekelezaji ni kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kwa upande wa mwekezaji. Kwa hiyo kama wao wanajua nini kinaendelea, wanatakiwa kukaa chini na kuhakikisha kwamba mwekezaji basi kama ana, kwa sababu ukimtizama anaonekana ana nia ya kufanya hayo mambo, lakini mwisho wa siku hafanyi. Kwa hiyo anatakiwa kutengenezewa mazingira mazuri ili aweze kutekeleza kile ambacho anakitaka. Na hata ukifuatilia alisema wakiridhia ile baraza la wadhamini likiridhia la klabu ya Simba ataanza kujenga uwanja hata kesho. Kwa hiyo utagundua yani kuna vitu vingi ambavyo vipo vinaendelea kwenye timu vinamkwamisha. Sasa hivyo vitu vinamkwamisha inatokana na kuna yeye mwenyewe, yeye ni chanzo cha vitu kukwamisha, au tu ni watu wasioitakia mema klabu ndo wanakwamisha. Kwa hiyo yote hayo wanajua wana Simba wenyewe, hasa waliopo kwenye uongozi. Kama wanataka klabu yao ifike mbali, basi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanamtengenezea mazingira mazuri mwekezaji aweze kufanya kile ambacho anakitaka. Lakini kama anacheza na akili za watu, basi atakuwa amefanikiwa sana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo alikuwa anapokelewa na ile vibe ambayo mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanamshangilia, utagundua ni namna gani ambavyo kwenye mioyo ya wana Simba yumo na wanamuelewa mwekezaji wao.
Sawa, 12 hivi sasa da saa 1 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki. Pale 15 zimesalia dakika 3 na watoe bonus za shilingi 20,000 hapa ndani ya bao la asubuhi. Lakini nusu saa ya kwanza, yani saa 1:30, tutakwenda kutoa shilingi 300,000 kwa Watanzania 30 asubuhi ya leo. Na tusikilize kutokea wapi? Nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bill vitu. Wakati huu anafanya transformation, ama wakati huu mchakato unaendelea, ama wakati huu ambapo BMT amerudisha katiba kusema kwamba katiba yenu haijakidhi vigezo, rekebisheni mahali ambapo Kuna sehemu hazija sawa ili muendane na vigezo ambavyo sisi tunaona ni sahihi kwa klabu, lakini pia kwa wawekezaji ambao watawekeza kwenye timu yenu. Kuna mambo mengine yangepaswa yaendelee, kama kuhakikisha kwamba timu ipo katika namna nzuri kwenye aspect zote, usajili na vitu vingine vingi ambavyo havihusu sana uwekezaji wa maana ya moja kwa moja kwamba exactly kama vitu ambavyo ni vya msingi kama uwanja na kadhalika. Turudi kwenye vitu ambavyo labda timu inapaswa kuendelea ili kuwa na momentum nzuri kwenye ligi lakini pia kimataifa. Hivi vingepaswa nafikiri kuendelea.
Of course, yani sijajua wana vipaumbele au vipaumbele vyao wamevitengenezaje Simba. Nashindwa kuelewa kuna muda. Yani kuna muda naona ambacho kilipaswa kuwa cha pili kinakuwa cha kwanza, cha kwanza kinakuwa cha pili. Kwa hiyo hivyo yani, lakini kwenye maelezo ukiwasikiliza wanakuonyesha wanataka cha kwanza kiwe cha kwanza. Ila kwenye vitendo cha kwanza hakiwi cha kwanza kutekelezwa, kinakuwa cha pili. Kwa hiyo ndio maana napata ukakasi kwa sababu mimi nilifikiri Simba walipaswa kuistructure timu yao kwa vipaumbele ambavyo, kwa hiyo ndio maana ninaona inawezekana changamoto iko kwenye asilimia 49. Ni nani anazuia huo mchakato ambao mwekezaji amekuwa akiuhubiri unakwamishwa kwa makusudi? Mimi nataka kuamini anayekwamisha mchakato wa Simba anatoka mule mule ndani, na ni kwa sababu labda ya maslahi, mtu ana maslahi yake, kwa hiyo hatamani huo mchakato ukamilike kwa sababu kuna baadhi ya interest zake ama maslahi yatapotea. Lakini sasa tukirudi kwenye uhalisia, Simba kwa sasa wanahitaji sana timu bora ya ushindani uwanjani kuliko jambo lolote. Kwa hiyo hawa viongozi na hizi drama ambazo wakati mwingine zinatokea kati yao zinazidi kuidhoofisha timu, kwa sababu pale ukimtazama labda Chama, Kapombe, hao ndo wachezaji ambao wamekomaa pale Simba, yani wameshakaa kwa muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania, wameshakaa sana muda mrefu pale Simba. Kwa hiyo hata akitokea mambo yanavyoenda ndivyo sivyo kwenye timu, kuanzia kwenye eneo la uongozi mpaka kwa wachezaji, wale wana uwezo wa kuendelea kuishi kama hakijatokea kitu, lakini hawa wengine inakuwaje? Wengine inakuwa ngumu. Ndio maana makocha wengine wakija wakiona hapa mimi mambo yangu ninayoyataka hayawezi kufikiwa, wanaondoka. Unaweza ukamlaumu Fadlu Davids, lakini huwezi jua alipitia nini. Unaweza kumlaumu Benchika, lakini huwezi kujua alikimbia kitu gani Simba. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi nayaona kwa sasa Simba ndio kipaumbele. Hiyo miundombinu wala mimi siipigi vita. Maendeleo ya miundombinu yanaakisi uwekezaji na ukuaji wa timu, lakini we have to ask wote hapa tujiulize, hilo ni la msingi kwa sasa?
Ni la kwanza yani.
Yaani kwa sasa linapaswa kuwa ndo linazungumzwa? Hapana, kwa sababu mimi nitakupa mfano. Bora Simba wana viwanja vya mazoezi Mo aliwajengea, lakini Yanga hawana, lakini ndo mabingwa mara 5 mfululizo na hawana training facility ya kwao, wana kodi. Na tuliambiwa hapa na makamu kwa siku kukaa viki wanalipa milioni 5. Sasa kama huyu ana uwezo wa kugharamia miundombinu na anapata matokeo anakuwa bingwa, lazima ujiulize, kwani huyu yeye amewekeza nguvu wapi? So ukirudi Yanga utaona nguvu amewekeza kwenye timu kwanza.
Walianza kuwekeza hivi kwanza ili wapate matokeo
Kwanza kwenye timu, ili itakusaidia. Ukishakuwa na timu nzuri, timu unapata thamani ya timu inapanda, na kama haitoshi unatengeneza hiyo engagement ya mashabiki na timu, lakini kama haitoshi unavutia wawekezaji na wafanyabiashara kwenye timu. Walipo stabilize hapo, walipoimarisha hapo, ndio wakaadjust taratibu kwenye eneo la utawala. Yanga kama umeona uongozi wao kule kunatokea mabadiliko, lakini anakwenda taratibu kwa sababu anajua kipaumbele sio hichi kwa mashabiki. Mashabiki wanataka matokeo pale. Ama swala ya uongozi ni sisi ndio tutengeneze Yanga ambayo hata tusipokuwepo itaendelea kujiendesha. Lakini sasa hivi mashabiki kipaumbele chao ni uwanjani. Sasa leo hii mashabiki wa Simba wana mawazo timu yao mabingwa wa ligi mara 5 mfululizo. Kesho wanalala wanaamka wanakuta kuna saga ya viongozi inaendelea, wanatupiana maneno. Hawa watu unawaweka kwenye kundi gani? Kwa hiyo kiuhalisia, mimi ninakubali miundombinu kwa Simba ni muhimu, na sio kwa Simba, kwa timu yoyote na kwenye mpira kwa ujumla. Lakini lazima tujue tunavyovipa vipaumbele.
Vinatupa kile ambacho watu wanakitaka, lakini
Sawa. Kitanzania dakika 30 changamoto zinakuja kwenye watu kununua labda tiketi, unaelewa? Sometimes timu inabaki imefungiwa kuingiza mashabiki, tiketi hazijanunuliwa. Kutokana na mambo hayo, timu ilifungwa mechi iliyopita, ilipofungwa wakarusha makopo kwa waamuzi, wakarusha viti, wakaharibu, imefungiwa kuingia kwenye mchezo unaofuata, hawajaingia mashabiki uwanjani, pesa haijaingia kwenye klabu hapo.
Viti.
Timu imekosa makombe mara 5 mfululizo. Kuna wakati watu wanakuwa down. Uwanja ule wa Mkapa ulikuwa mkubwa, uwanja wa KMC ulikuwa mkubwa, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni mkubwa, lakini mashabiki hawaendi viwanjani. Unanielewa sijui? Kwa hiyo timu unakuta hajiendeshi kwa faida kwa sababu wale ambao walitakiwa kuingiza faida hawapo kwa wakati huo. Wakati huo timu inaendelea kusajili, wakati huo mwisho wa msimu wachezaji 8 mpaka 9 wanaondoka kwa sababu hawaja qualify kuleta matokeo hapo kwenye timu husika. So nafikiri hili swala la bilioni 30 nilimsikia mwekezaji akizungumza Jumamosi pale kwenye uwanja, na ninasoma kama ifuatavyo: nimewasilisha pendekezo la bilioni 30 kwa bodi ya wadhamini, na kama watalibariki jambo hilo, hata kesho nipo tayari tuanze kujenga Bunju. Uzuri wajumbe wote wa baraza la wadhamini wapo hapa, mpira upo kwao, wakikubali tu naweka hela.
Sasa
Sasa nafikiri yani wangeweza sasa kufocus kwenye mambo ya kutengeneza timu ya maana, kutengeneza standard ya timu irudi kwa kubwa na mahitaji ya kisasa kuliko haya mambo ya viwanja, ambapo viwanja vyenyewe specific sio viwanja vya mpira kiwanja cha mpira kikubwa cha Simba, ni viwanja vya mazoezi, gym, swimming pool.
training facility tu yani.
Unajua, kwanza kuwepo kwa training facilities sio kitu kibaya na ni kitu muhimu kwenye timu. Training facilities wanataka kuwa na basi zuri. Wana Simba sasa hivi wanataka kuwa na gym, wanataka kuwa na hostel nzuri. Utagundua kwamba kitu anachokiongea ni kizuri kabisa, ila timing yake sio sahihi. Yani ndio maana na mimi napatwa mashaka sana na hizi ahadi ambazo amekuwa akizitoa. Ni ahadi ambazo kama anataka tu kuendelea kuwateka mashabiki wa klabu ya Simba mioyo yao na wajue mwekezaji ana nia ya dhati ya klabu na anataka klabu iendelee kufanikiwa, lakini mwisho wa siku utagundua kwamba haya mambo yamekuwa yakitokea ni kama kuna namna anaangalia wana Simba sasa hivi wanahitaji nini au kitu gani ambacho akiongea kitawafurahisha. Lakini angalia kwa namna alivyouliza kwamba baraza la wadhamini liko hapa na kama wataridhia hata kesho ataanza kujenga huo uwanja au ataanza kujenga pale Bunju. Je, kwa akili tu za kawaida hilo baraza la wadhamini hata kama lilikuwepo pale uwanjani, je, wanaweza wakakaa kikao muda huo huo na wakaridhia? Au ni rahisi kiasi hicho? Kwa sababu ujenzi pia unahitaji vibali, mamlaka zinazohusika ziende zipitishe, zitoe kibali cha ujenzi, bado kuna mkandarasi aanze kuchora ramani sijui na nini, mambo kibao ambayo yanahitajika kwenye ujenzi. Je, itakuwa ni rahisi kama kesho? Kwa hiyo utagundua kwamba ni kauli ambazo zimekuwa zikitoka ili tu kuwafurahisha wana Simba, lakini sasa timing yake sio sasa hivi. Hawa watu wana kiu ya ubingwa ya miaka 5, hawana ubingwa wa ligi kuu, wana miaka 5, wana kombe la FA moja. Hawa kwenye CAF Champions League wamekuwa wakiishia hatua robo finali. Hicho sio kitu wanachokitaka. Wakati yeye anaingia 2017, 2018, alisema kabisa ndoto yake ni ubingwa wa CAF Champions League, na hiyo ndo kiu. Kama ubingwa wa ligi washawahi kubeba, wamebeba mara 22. Kwa hiyo kitu ambacho wanataka sasa hivi ni ubingwa wa ligi. Ni kweli jambo la facilities za training hostel nzuri ni jambo muhimu sana, lakini kwa namna lilivyowasilishwa pale, yani inaonekana sio swala la sasa hivi, kwa sababu huwezi kusema kwamba niko tayari hata kesho kuanza kujenga. Hao watu ambao watakuruhusu wewe kujenga wanaweza wakafanya huo mchakato ndani ya hiyo siku moja na mchakato na wewe ukaruhusiwa kuanza ujenzi, utagundua ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni kauli ambayo imetoka tu kwa ajili ya kuwateka moyo mashabiki wa klabu ya Simba ili waamini kwamba mwekezaji ana nia ya dhati na klabu, lakini kiuhalisia timing ya kile kitu alichokiongea haikuwa sahihi.
Sawa.
Basi naomba msikilize huyu.
Mpira wa leo niliouona, hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima niwaambie ukweli, kwa mpira wa leo niliouona, mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima tubadilike. Tukibadilika, tukajipanga vizuri, na timu zingine ambazo zinashiriki mashindano ya Afrika, ninaambiwa Yanga wanashiriki mashindano ya
Sasa nikwambie kitu kimoja. Chukua hapo aliposema tubadilike. Mimi katika kitu ambacho ninakubali, Mohamed Dewji ana mchango kwenye klabu, hilo haliwezi kupingika.
Sahihi.
Lakini sasa isigeuke tena yani kuwa ndo yani sio nikwambie nitumie neno gani. Kama ana bilioni 30, right? Angetumia bilioni 5 tu kusajili timu ya maana. Kwa sababu wote tutakubaliana ujenzi wa miundombinu wakati mwingine unachukua mpaka mwaka. Na huo ni msimu mzima umeisha sasa. Facilities zikianza kujengwa kesho haziishi ndani ya sio miezi miwili mitatu, ni utaenda miezi 6 mpaka mwaka. Lakini timu sasa kama anasema angesema hiyo bilioni 30 angechukua tu bilioni 5 au 10 tu, tajiri angesajili wachezaji wa klasi A wengi wengi, sio kuombewa dua, wengi wenye uwezo. Kwa ndio maana ninasema Mohamed Dewji ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini hivi vitu vingine ambavyo anavipa vipaumbele kwa sasa sio vipaumbele vya mashabiki. Leo hii ukisema ishu ya kujenga uwanja na kadhalika na miundombinu mingine, unahitaji pia nguvu ya wawekezaji wengine waje kuwekeza. Sasa wanakujaje kuwekeza kwenye timu ambayo wanaona haiwapi mashabiki wake matokeo? Kwa sababu wawekezaji wanajua mashabiki wakipata matokeo wanavutiwa zaidi kuongeza thamani kwenye klabu.
Na hiyo timu gani tena kufanya mazoezi pale wakati haiko standard hiyo Chisano?
Sasa na ndo uhalisia ulipo ni kwamba bora hizo bilioni 30 achukue hata 5 au 10, asajili klasi A ya wachezaji ambao watakuja kuipa Simba huo ubingwa wa Afrika anaoutaka. Yaani mimi kwa bilioni 10, Simba mbona bingwa wa Afrika kesho tu hapo. Ndo asajili kwa kutumia bilioni 10.
Ndio kile ulichosema kwamba ni rahisi lakini inabidi uwekezaji wa maana.
Wewe yani kama unataka kushinda ubingwa wa Afrika, chukua bilioni 10 tia hapo kwenye usajili. Sajili mchezaji mmoja tu kwa bilioni. Utapata klasi A kabisa ile unapata. Inakupa ubingwa wa Afrika mapema tu. Lakini huwezi kuniambia mimi eti leo hii uchukue bilioni 30 wakati kwenye miundombinu ambayo itachukua muda mrefu. Okay, tushapata miundombinu. Timu haishindi sasa, haishindi vikombe.
Nani anakuja kutengeneza sasa miundombinu ilete faida?
Yaani sisi hatushindi vikombe. Kama hatushindi vikombe uwanja wa nini? Ndio maana nikasema kama kuna mtu ana uhakika wa kupanga nyumba ya kupanga na anaishi vizuri, anakula anachokitaka, huyu ni bora kuliko aliyejenga na kila siku ni ugali bamia, ugali dagaa.
Kweli Chisano.
Trust me. Yaani mtu aliyepanga na
Mbona wazee wa zamani hawakutuaminisha hivyo?
kama mtu amepanga chumba au nyumba sijui amepanga, lakini ana uhakika wa kula vizuri anachokitaka, wali, kuku, sima nini.
Usalama wake ni mkubwa.
Yes, alafu wewe eti umejenga unakula ugali bamia kila siku, alafu mniambie eti bora nijenge. Mimi hapana.
Kweli Chisano.
Hapana, haiwezi kuwa kipaumbele.
Wao walituaminisha zamani kwamba jenga kwanza, ishi mbali huko.
Haiwezi kuwa kipaumbele kwa sababu leo hii si ndo nakupa mfano Yanga wale Avic wamepanga, wanalipa kodi milioni 5 kwa siku.
Yeah.
Wanashinda vikombe. Sasa huyu na wewe ambaye utajenga kambi yako ambayo hulipii.
Nina swali kwako wakati Nation
Sasa bora kipi hapa? Mashabiki hawataki kambi, kwa nini wanakuja kukaa huko? Wao wanataka matokeo.
Yaani ni sawasawa na shabiki ajivunie kwamba klabu yetu imeingiza fedha.
piga simu, alafu mimi nina swali kwenu.
Umeona?
Na swali kwenu kubwa sana na la msingi. Na nafikiri hili swali ndo linaangazia kwa nini anaenda kwenye malengo haya na si malengo ya timu. Wakati huu tunapigia simu washindi wa shilingi 300,000 za Kitanzania ambao wamejishindia hapa ndani ya Bao la Asubuhi kwa kushiriki kwa huenda kwenye menyu zao za malipo, kulipa bili, weka namba ya kampuni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1,000 tu.
Halo?
La uongozi na haya mambo ya mabadiliko. Mwisho kabisa malizeni ili niende kwenye mechi sasa na timu husika. Ni chanzo cha kutokujua upi mwelekeo sahihi wa timu kwa sasa.
Kwa maana kwamba uongozi labda ungekuwa stable that much, ingepelekea at least kwamba tujue dira yetu ya timu ni nini, sisi wote kwa pamoja, 51% kwa 49%, ili tuweze kuunganisha kwamba sasa bwana Chisano, bao la asubuhi na Nation na wengine ambao wako kwenye bao la asubuhi na hawa washabiki wetu ambao wanatusikiliza maredioni na YouTube hivi sasa, tunaazimia bwana, bao la asubuhi this time around tunataka kufanikisha kitu fulani, na nielewa sijui na lakini tulikuwa tumegawanyika gawanyika, kwa sababu hata hotuba ile kidogo pia ilikuwa ina lawama ndani yake, ilikuwa ina kupeleka taarifa pia kwa watu fulani, especially mashabiki wa Simba kwamba kuna kitu kinafanyika ambacho sio sawa. Chukua notes kama uliangalia video baada ya match, Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba alizungumza kwamba watu wengi walihoji kwa nini yeye hajazungumza. Na nielewa eh? Hata Magori wakati anaulizwa akasema yeye mwenyewe hakuwa kwenye hakujua kwamba kuna kuzungumza na Aliingilia tu, lakini hakukuwa na ratiba hiyo.
Aliingilia tu pale.
So unaviunganisha hivi vitu unapata dot kwamba hawa watu bado mambo hayajakaa vile ambavyo yanatakiwa kukaa ndani ili waweze kusort kitu kimoja.
Mimi bwana nikwambie kitu kimoja, Simba haitotoboa, haitofanikiwa mpaka wawe na wawekezaji hao watatu au wawili, wafuate maelekezo waliopewa kwa ajili ya kukamilisha mchakato wa mabadiliko. Mchakato wa mabadiliko wameambiwa mwekezaji asiwe mmoja. Sasa wao wakiendelea kukomaa na mwekezaji mmoja watatoboa, kwa sababu kiuhalisia sometimes unapokuwa mwekezaji mmoja, wewe una dictate team ifate mambo yako wewe unayoyataka, na isivyo bahati huyu mwenye hisa za 51% ambaye ni mwenyekiti anawakilisha wanachama anakuwa hana nguvu kwenye timu. Huyu mwenye 49% anakuwa na nguvu. Mimi sikatai wawekezaji, lakini asiwe mmoja, wewe wawili au watatu. Wakishakuwa hivyo pale Simba hakuna kitu kitaendeshwa na mtu kwa interest zake peke yake, kwa sababu watu wakiona anapowapeleka siko kwenye malengo ya timu wanaambia tupishe. Lakini anapokuwa mmoja mmoja, unaweza ukakuta ana komandi hata kwenye 51% wawepo kina nani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa ili Simba ipige hatua kutoka hapo ilipo, wanahitaji watu kama Mo angalau wawili mpaka watatu.
But kungekuwa pia na nguvu huku kwenye upande wa wanachama, Panatakiwa kuwa hivyo.
Hapa hawezi kuwa na nguvu.
Yaani
Lakini hapawezi.
Panatakiwa kuwa hivyo before hata hao wawekezaji watatu, kwa sababu mimi mashaka yangu unaweza hata wakaja watatu wakajamulia mambo wanavyotaka wao na bado yasikae sawa. Lakini huku kwenye wanachama kwanza panatakiwa pawe powerful, lakini sio tu powerful, panatakiwa wawe wanazungumza vizuri baina yao na wawekezaji, kwa sababu unaweza mkaja wawekezaji watatu hapa, mimi labda ndo upande wa 51, sizungumzi na nyinyi vizuri, hatujui malengo ya timu.
Yani shida
Nyinyi mnajifanyia tu ambacho mnakiona ni sahihi kwa kila mtu, kwa kile ambacho anafikiri kitamletea faida kwa wakati huo. Lakini huku kwa wanachama, unajua kwa nini serikali ilikaa ikafikiria kwamba wanachama wawe na nguvu? Ni kwa sababu hawa ndo wanaojua nini wanataka. Yaani nyumbani kwako Chisano, hata akija mkandarasi akakwambia au tajiri akakwambia nataka nikujengee nyumba, wewe ndio utajua sebule ikae wapi. Kwa sababu akija mtu akakwambia mimi mwekezaji wako akakwambia mimi nataka nikuwekee choo sebuleni,
Sasa wewe unavyoona pale inawezekana hiyo? Hiyo inawezekana kwa Simba Sports.
Inawezekana, hawajaamua. Hawajaamua.
Yaani labda apatikane mwenyekiti mwingine ambaye atakuja atasema mimi katika ahadi zangu nitaongeza wawekezaji kwenye hii timu. Yaani ukishamsikia yeye anasema hivyo, maana yake yule mwekezaji aliyopo sasa hivi hatakuwa na nguvu tena, kwa sababu sasa hapa anaye control kila kitu ni yule. Na ukishasikia hivyo yule atatishia kujitoa. Akijitoa na mwacha aende. It's better timu angalau kama kweli una watu wapya unawaleta, timu istabilize kuliko kuwa na mtu mmoja ambaye anawaza kingine tofauti na malengo ya timu. Leo hii nikupe mfano, inawezekana mtu yeye kwake ana prioritize miundombinu kwa sababu anajua atapata fursa ya kubandika mabango mengi ya matangazo yake. Who knows? Lakini ndio maana nasema changamoto ya mpira wetu wa Tanzania, yani mwenye hela ana nguvu na duniani kote iko hivyo, mwenye hela ana nguvu. Lakini sasa shida kwetu sisi hatuna mikakati. Yaani kuwa na nguvu sio issue, issue ni mikakati. Ndio maana nikasema leo hii kama angekuwa na nguvu mwenyekiti wa Simba kama unavyosema, na ndio inapaswa kuwa hivyo, angesema bwana, sikiliza tajiri, sisi bilioni 30 yako tunaitaka, lakini wekeza huku kwenye kujenga timu, tujenge timu kwanza, huku kwenye miundombinu tutaenda taratibu.
Sahihi, na inapaswa kuwa hivyo.
Lakini sasa hivi
Na hata hiyo transformation haifikii kwa sababu hawana hayo mazungumzo mazuri. Nation, wewe unakuja kwenye part hii ya pili sasa ya kuangalia kwamba
Mkwabi alikuwa kama rais, alikuwa kama mwenyekiti Mangungu. Lakini ule ndo hivyo sasa, kwa sikuiva na tajiri. Na ishafikaga point hiyo, mashabiki wanakuona tena wewe unayesimamia 51 ndo adui, haufai, wanakutoa.
Haufai, yeah.
Kwa hiyo yani hiyo ndio changamoto iliyopo. Sio kwamba hawajawahi kutokea watu wenye nguvu ya kupishana mawazo na mwekezaji. Wanakuwepo, lakini once ukishakuwa hivyo wewe hutakiwi tena kwenye klabu, utatengenezewa mazingira ya kuonekana wewe ni adui wa maendeleo ya timu. Hayo mambo ndo kwangu mimi naona bado ni changamoto, kwa sababu mpaka leo tunavyoongea bado timu inaendeshwa kwa nguvu kubwa ya mwekezaji kuliko vyanzo vya timu yenyewe, na ndio maana mwekezaji anakuwa na nguvu kuliko nyinyi watu wengine wote kwenye timu.
Ana nguvu.
Kwangu mimi Simba wana safari ndefu, yani sio leo wala kesho, yani mnazika mnasafirisha.
Sawa, tuje kwenye upande wa mechi. Mechi tukaitazama kati ya Kenya Police dhidi ya Simba Sports, mechi ya ufunguzi kabisa wa msimu mpya wa 2026-27 kwa Simba Day wenyewe ambao walifanya mechi hiyo kama sehemu ya mechi ya kirafiki kwenye tamasha lao la Simba Day. Mechi ilikuwa na vipindi viwili, dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili ambazo zilienda kuamua nani mshindi wa Simba Day kwa mwaka huu 2026-27, ambapo Elvis Rupia.
Mimi nikiangalia kwa namna ambavyo Simba waliicheza, hawakuwa kwa ajili ya kutafuta matokeo, na ndio maana kulikuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Ni kama akili yao ilikuwa inafikiria zaidi mechi yao ya Jumatano dhidi ya Yanga. Hawakutaka kujichosha, lakini hawakutaka kutumia nguvu kubwa kutafuta matokeo ya ushindi. Na ukiangalia Polisi hawakuleta sana ushindani kama mechi ya jana. Unajua wale Aigles du Congo at least walikuwa na ushindani, angalia wanafika, wanacheza tough, wanapishana na Yanga, wanashambulia, lakini Polisi hasa kwa kipindi cha kwanza walikuwa hawana ushindani kabisa, wanacheza zaidi kwenye eneo lao. Na ukiangalia Simba ambavyo namna walikuwa wanatengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia, siwezi kuwalaumu sana kwa kile ambacho wamekipata kwa kufungwa, lakini pia hata performance yao siwezi kuilaumu sana kwa sababu ile ni mechi ambayo yani ipo kama kwenye sherehe hivi. Na hata ukiangalia bao ambalo Simba walifungwa mwishoni pale, utagundua kwamba Ino Loemba alikuwa yuko kiungo mkabaji, alafu kuna muda alikuwa anashuka chini kabisa anakwenda kucheza na beki wa kati. Muda mwingine anasogea, kuna muda alikuwa peke yake, alikuwa amepoteza mpira, amekabwa, mwamuzi akaamuru ile faulo, lakini kwa ukikutana kwenye zile stage ngumu za CAF Champions League, ile ilikuwa yule mshambuliaji alikuwa anakwenda kufunga bao ambalo wanafungwa. Utagundua kwamba wakati Rupia kabla hajafunga bao, yeye ndo wa kwanza alipokea mpira sehemu ambapo itakiwa akabwe na kiungo mkabaji nje kidogo ya 18. Alipopokea ule mpira akaupiga pembeni, alafu akaingia katikati akiwa anasubiri nafasi. Muda wote huo hajakabwa. Kwa maana ile eneo labda angekuwepo Kagoma au angekuwepo Kelvin Nashon, manake hiyo ndo nafasi yao, walikuwa na uwezo wa kumzuia. Kwa hiyo kuna mapungufu mengi ambayo yametokana, sio kwamba ni wachezaji wabovu au sio kwamba wachezaji hawaelewani, ni ilikuwa ni kila mtu acheze, na ndio maana haijawa ajabu kumuona Ino Loemba akicheza katika eneo la kiungo, tena kiungo cha ulinzi. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kile ambacho kimetokea kwa Simba, siwalaumu sana, naamini ni mechi tu ambayo wao ndo wametaka iwe hivyo, lakini kama wangeamua kushindana wasingepanga kikosi cha aina ile, na hata mabadiliko ambayo wameyafanya wasingeyafanya aina ile kama walikuwa wanataka kupata matokeo mazuri.
Nation, mimi nakukatalia shehe. Hapa hakuna sio Yanga sio Simba, hakuna ambaye amefungwa amependa afungwe kwamba hakutaka kushinda. Ndugu yangu, wale wote pale walikuwa wanatafuta matokeo. Hata kile walichokutana nacho wote kimekuwa surprise. Na bora nimemsikia, nimeona amesema nani afisa habari wa Yanga anasema wao waliwaambia wale jamaa wa Kongo tucheze fair, tuna mechi kubwa inakuja mbele. Ila jamaa wao wakaamua kucheza kama kawaida. Lakini mimi Simba Ukweli hizi mechi hata Yanga au Simba zilivyofungwa sio kwamba ni jambo ambalo linashangaza, hapana.
Sahihi.
Lakini mimi usiniambie walikuwa wanataka kushinda, mimi sikubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna muda walikuwa wakikosea wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanalaumiana. Kocha mwenyewe unamuona anafoka, anashout, wachezaji wanakosea vitu vyake anavyovitaka. Kufungwa sio issue kwa sababu sio mechi za mashindano. Lakini labda uniambie intensity kwenye mechi ya Simba haikuwa kubwa kutoka kwa Police Kenya. Yaani intensity kama walioipata jana Yanga haikuwepo, lakini still Simba alikuwa anataka matokeo, wale Police Kenya walikuwa wanataka matokeo. Hiyo aina ya kila mtu acheze sijui nini ni lazima, kwa sababu ni mechi ya imekaa kama sherehe sherehe.
Sherehe.
Lakini uhalisia walikuwa wanataka kufunga, ndio maana walikuwa wanashambulia, walikuwa wanataka kufunga Simba. Ndio maana unaona kuna wakati Loemba alipata mpira, wakina Chama wamefungua huku yake akalazimisha kupiga mwenyewe, kwamba wewe unataka kufunga au hao wenzake walifungua kwa wanataka matokeo, matokeo kwa wanataka, isipokuwa huwezi kuwalaumu sana kwa sababu sio mechi ya kimashindano, hawajapoteza mechi ya kimashindano.
Akapaisha ule.
Ila kama utazama mpira kiutaalamu unagundua yako makosa Simba wamefanya, ndio maana ile mechi wamepoteza. Na makosa wamefanya kwenye pande mbili. Wao wakiwa na mpira hawakuwa ruthless, hawakuwa hatari, hawakuwa na impact kwenye goli la Police Kenya. Hapa wote tutakuwa mashahidi, sikumbuki kipa wao hata Police Kenya kafanya saves ngapi. Lakini rudi kwenye goli walilofungwa uliolielezea. Technically unapomshambulia mtu unatakiwa uchague njia unaopita wewe kumshambulia. Na ukikuta amekava, you have to switch the side uende upande mwingine. Kwa nini unafikiri wale Police Kenya ule mpira ukirudia ile move waliutoa upande wa kushoto wakauleta upande wa kulia, alafu goli kaja kufungiwa hapa katikati? Tafsiri yake rahisi ni kwamba unapomshambulia mtu kwenye upande ambao yeye ni mgumu na wewe unajiona hauna strength, ili umshambulie uwe hatari, chagua upande ambao yeye yuko weak, chagua upande ambao wewe uko strong. Kwa wale Police Kenya ile goli lao ukilitazama, move ilitokea upande wa kushoto, walipoona wao kule hawana strength wakaswitch kwenda upande wa kulia kuishake defense ya Simba. Na ndio hapo unapolaumu kwamba angekupo Kagoma labda angetakiwa kukava pale. Lakini technically pale wale jamaa waliposwitch upande wa kushoto kwenda kulia waliishake defense ya Simba. Na ndio maana walipoenda kupiga cutback cross kuja kwa Elvis Rupia, yule Elvis Rupia alikuwa peke yake, kapiga akiwa yuko free kabisa.
Peke yake, yeah. Na hata ile ya kwanza wakati ana receive alikuwa peke yake.
Ni kwa sababu alikuwa peke yake. Ndio tunasema shake the opponent's defense kwa kuhamisha mpira. Ndio maana ulimuona yule Elvis Rupia, ye mshambuliaji alipaswa kuwa mbele, lakini ali drop deeper akareceive, afu akapiga kule upande wa kulia, afu akaingia ndani. Maana yake unapomshambulia opponent na ukaswitch side, huyu opponent unamlazimisha anapotoka upande huu kuja huu, kuna wachezaji hawatakuwa kwenye shape nzuri. Na ndio maana walijikuta watu wameingia kwenye sita. Elvis Rupia kabaki nje peke yake, peke yake ka receive kafunga. Hata ukiangalia goli la pili walofungwa jana Yanga, it was the same story. Yaani watu wameswitch, mtu kaja kamalizia ile goli la pili yuko free. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia walikuwa wataki matokeo Simba au Yanga sikubali, lakini wamefanya makosa, na ndio maana mimi nimempenda jana kocha wa Yanga, the guy alikuwa very straight. Wachezaji wangu kuna kitu fulani fulani hawajafanya. Regardless ilikuwa mechi ya kirafiki sio kimashindano, lakini ameadmit kwamba mimi wachezaji wangu kuna kitu fulani hawajakifanya.
Unajua, wakati huu tunawakumbusha watu kwamba zimebaki dakika 2 kwenda kupata zile 200,000 watu 60 asubuhi ya leo, na mambo yakae vizuri kwa mtaani.
Kwa watu 60, eh?